Ni matumaini yangu u buheri wa afya popote ulipo mwanamichezo. Karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye maiki ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa La Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Msimu wa 2023-24 ndio msimu tulioshuhudia magoli mengi yakifungwa 1223 katika msimu mmoja kwenye historia ya ligi kuu Premier League nchini Uingereza. Na Manchester City ndio mabingwa wa ligi kuu Premier League msimu huu, na pia inakuwa timu ya kwanza kwenye historia ya Premier League kushinda makombe manne mfululizo ya ligi kuu hiyo. Vilevile Manchester United imemaliza msimu huu katika nafasi ya nane kwenye ligi kuu Premier League inayofanya kuwa miongoni mwa msimu mbaya zaidi kwao tangu mwaka 1990. Na wachezaji vinara wa ukanda wa bara la Amerika Kusini wa kuchukua taji la ligi kuu Premier League mara nyingi ni Ederson mara sita, Sergio Aguero mara tano, Fernandinho mara tano. Ederson akiongoza orodha hiyo kwa wachezaji wake hao wa zamani, wenzake hao wa zamani, na ni kwamba kumekuwa na misimu 14 ya timu kufikisha pointi 90 kwenye ligi kuu Premier League, huku Guardiola akiingia katika jopo hilo mara nne kati ya hizo. Manchester City wakifanya hivyo msimu wa 2023-24 wakimaliza na pointi 91, msimu wa 2021-22 wakimaliza na pointi 93, msimu wa 2018-19 wakimaliza na pointi 98 na msimu wa 2017-18 wakimaliza na pointi 100 kimsimu. Pia mara mbili zikitokea kwa kumfukuza Pep Guardiola na Manchester City yake, ambapo ni Liverpool ya Klopp pointi 97 msimu wa 2018-19 na Liverpool ya Klopp tena msimu wa 2021-22 wakimaliza na pointi 92. Nyingine mbili zikitokea kwa kumaliza mbele ya Pep Guardiola na Manchester City yake, ambapo ni Chelsea msimu wa 2016-17 pointi 93 na Liverpool ya Klopp msimu wa 2019-20 pointi 99. Vilevile mara sita kati ya hizo 14 zikijiri kabla ya Pep Guardiola kuja katika ligi kuu hiyo ya Uingereza. Pep Guardiola akibadili mchezo vilivyo katika ligi kuu hiyo ya Uingereza almaarufu ligi pendwa kwa wana michezo ulimwenguni. Na kiungo Phil Foden alifunga magoli mawili dhidi ya West Ham kwenye mchezo wa mwisho kuhitimisha ligi kuu Premier League msimu huu ulioisha hivi karibuni, ambapo taji hilo limekuwa ni la sita kwake la Premier League na anakuwa mchezaji mdogo kabisa kufikia idadi hiyo ya mataji. Vilevile ni kwa mara ya pili kwenye historia ya ligi kuu Premier League timu zote tatu zilizopanda daraja msimu wa 2023-24 kushuka tena daraja zote kwa ujumla. Pia tuliangazia hili la timu vinara kwa kushinda makombe mengi kwenye historia ya ligi kuu Premier League, ambapo tunaanza na Manchester United akiongoza orodha hiyo akiwa na makombe 20, Liverpool makombe 19, Arsenal makombe 13, Manchester City makombe 10, Everton makombe 9, Aston Villa makombe 7, Sunderland makombe 6, Chelsea makombe 6, Newcastle makombe 4 na Sheffield Wednesday makombe 4. Vilevile Jurgen Klopp hatimaye ameaga rasmi viunga vya Liverpool na haya hapa ndiyo mafanikio yake. Amefanikiwa kuchukua taji la Premier League mara moja mwaka 2020, mara moja taji la UEFA Champions League 2019, taji moja pia la klabu bingwa ya dunia 2019, taji moja pia la UEFA Super Cup 2019, taji moja pia la kombe la FA Cup 2022 na taji moja pia la Community Shield au ngao ya jamii 2022 na makombe mawili ya Carabao Cup. Na wachezaji wa Manchester City sasa wameshinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwenye ligi kuu Premier League kwa mara tano mfululizo, Ambapo Kevin De Bruyne akifanya hivyo msimu wa 2019-20, msimu wa 2020-21 Ruben Dias, msimu wa 2021-22 Kevin De Bruyne tena, msimu wa 2022-23 Erling Haaland na msimu ulioisha hivi karibuni wa 2023-24 Phil Foden akiungana na wachezaji wenzake hao katika orodha hiyo, hii ikiwa ni ile total dominance kwa wachezaji hao wa The Citizen. Mpaka kufikia hapo, sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.